Anagombea urais, atapata pingamizi kwa watu wengine wa gari, kwa sababu tulikuwa tunazungumzia kina Tundu Lissu ambao sasa hawapo.
Pingamizi ilipo kwa sababu pia tuna wagombea wengi wa urais, lakini kwa maneno ya mtaani sasa hayo ambayo siwezi kuyathibitisha katika kisheria, maneno ya mtaani na kwa sababu tunayazungumza na sisi wacha tuyazungumze, ni kwamba wale wagombea wengine wagombea wa kubumba, wagombea wa kutengenezwa.
Kuna wagombea wengine, sio?
Na ndio maana alipoibuka mtu kama Luhaga Mpina akaonekana huyu mbona yuko serious, alafu mbona hatujakubaliana naye. Kwa hiyo wakasema naye wamwekee mapingamizi hayo sasa. Lakini uchaguzi wa kweli uko Zanzibar.
Aha.
Kule
Naendelea.
kuna shughuli nzito.
Ehe.
Ni masuala ambayo bado Watanzania hawajatulia na kusema tunataka uchaguzi ufike. Wao wanataka kuangalia, je, uchaguzi huu utapitaje? Ndio swala ambalo limewakabili sana Watanzania. Lakini wagombea wengi wanaonekana kwamba si wagombea wa upande wa wananchi, kwa sababu pia hata wengine wanampigia debe rais wa chama tawala, wakati wao ni wagombea wa upinzani.
Ni wagombea wa urais.
Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi.
Wacha turejee kwake.